CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina anaitwa George Otman Fuime, ndio niliyekuwa diwani wa kata ya Mpwapwa, kwa sasa ni mgombea. CCM oye!
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Yona Mlungu, ni mgombea.
Sisi oye! Kidumu chama tawala! Mimi naitwa Gabriel Mnyawani, mmoja wa wagombea. Nitafurahi mkinipa kura zenu zote.
CCM oye! Kwa majina naitwa Leonard Simoni Malamla, mgombea kiti cha udiwani kata ya Mpwapwa mjini. Asanteni.
CCM safi! CCM oye! Kwa majina naitwa Naftali Elisha Msoroka, ni kijana niliyosubutu. Mimi ni mgombea wa udiwani kata ya Mpwapwa mjini. CCM oye!
Kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi na mlinikabidhi Arusha. Ilani hii nimeitekeleza ipasavyo. Moja, ukianza na miundombinu, kata ya Mpwapwa mjini ilikuwa na tatizo la miundombinu. Miaka 5 tumefanya kazi kubwa ya miundombinu, barabara na jiona yenyewe lami hapa Mpwapwa mjini ilikuwa hakuna lami. 2015 John Pombe Magufuli alipokuja, mimi ndio niliosimama pale, nilimnadi yeye na mimi nikaomba kilomita 10 za lami. Ndani ya zile kilomita 10 za lami ndio zimepatikana hizo kilomita 3 kubwa sana. Tukanunua pampu ya milioni 26 kutoka South Africa, tukauboresha kule mpaka sasa kile visima vya Kikombo maji kidogo at yanatoka kwa zamzamu. Sio kama imeelewa vizuri mpango kazi wangu, nimebakiza maeneo mengine, natakiwa sasa mnipe kura zenu zote ili nimalizie kazi iliyokuwa.
Endapo wananchi wakikupa kura ukarudi tena kuiongoza kata ya Mpwapwa mjini, je, swala letu la michezo haswa hapa Mpwapwa na kikubwa zaidi timu yetu ya mji Mpwapwa, utatuwezesha vipi ili michezo irudi hapa Mpwapwa?
Nane. Simba Yanga walikuwa wakipiga hapa tunawafunga. Mkasema George ondoka, nikaondoka nikawaachieni timu. Nilipoachia ni miaka zaidi ya 10 au 20, lakini kushusha timu dakika 5.
Diwani mstaafu, mimi na swali moja lina kipengele ABC. Swali langu la kwanza, tulikupa diwani kipindi cha miaka 8. Pale halmashauri kulikuwa na ujenzi wa ukumbi. Ule ukumbi umesimama. Hiyo unatueleza vipi? Hiyo miaka ambayo ulikuwa kiongozi kama diwani umeshughulikia vipi na watu hawana mrejesho?
Nikushukuru kwa swali zuri ambalo lina manufaa kwangu. Mimi kama diwani wa kata ya Mpwapwa mjini nilikuwa na
Mimi nilikuwa nimegombea nafasi ya udiwani kata ya Mpwapwa mjini, lakini kutokana na sababu zisizozuilika, sisi wana CCM ni wamoja, sisi wote ni ndugu moja. Nimeamua kujitoa na waachia kaka zangu, kwa sababu wote ndugu zangu wote watano. Kwa hiyo mimi nimejitoa. Asanteni.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Jamani, nishajitambulisha jina langu ni Yona Mlungu. Kwanza kabisa kabla sijapoteza, nawaomba kura zenu wajumbe wote. Uzoefu wangu mimi nina elimu kwa kiwango cha diploma utambuzi wa magonjwa ya mifugo. Kwa kazi ambazo nazifanya kwa kipindi hichi, majukumu mengine nilionayo kwenye wilaya hii, mimi ni mwenyekiti kwa sasa, mwenyekiti wa bodi ya sekondari Ihala, mwenyekiti wa bodi ya afya Dayosisi ya Anglikana Mpwapwa, ndio msimamizi mkuu wa kituo cha Mtakatifu Luka hospitali ile kule Mtakatifu Luka Ihale kwa sasa. Kwa hiyo Mimi na maono yangu kama mtanipa hii nafasi, nina maono ambayo tuna matawi kama 9 kwenye jimbo, nani kwenye kata yetu. Nitakuwa na kikosi kazi ambacho kitahusisha miongoni mwenu nyie. Naamini sisi diwani ni mtu huyu mmoja katika kata, lakini nilikuwa nafikiria kuna watu hapa wana uwezo huenda kuliko sisi tulioamua kuomba. Sasa ili tutumie mawazo yenu vizuri, nitaomba angalau hata watu wawili wawili kila tawi tusaidie. Ndio kitakuwa kikosi kazi changu kuanzia siku nitakapoteuliwa mpaka namaliza mwaka wa 5. Asanteni wagombea, naomba kura zenu tena. Asanteni wajumbe, naomba kura zenu.
Unasema ni mtafiti wa magonjwa. Tulikuwa na kituo hapa Mpwapwa cha VIC, serikali ikahamisha ikapeleka Dodoma. Wafugaji mpaka sasa hivi wanahangaika na ng'ombe zao kwa ajili ya magonjwa. Je, rudisha bila utafiti ili iwepo hapa Mpwapwa kama zamani?
Wala halmashauri. Kile kituo cha afya ni cha kitaifa, ni kituo mtambuka. Ninaposema mtambuka, maanake kwamba kuna swala la serikali kuu na sio halmashauri. Kwa hiyo yale masuala ya kituo cha utafiti, kile kituo kinashughulikia kanda ya kati, Dodoma na Singida. Sasa tukidanganya kwamba mimi diwani naweza nikatetea kile kituo kikarudi, nisiwadanganye jamani, hilo liko nje ya uwezo wangu.
Shida ya barabara. Je, tukikupatia unaweza kutumia mbinu gani ili kutusaidia sisi?
Kuna vipaumbele kwenye kata yetu, ndio maana nikasema kuna kikosi kazi. Yaani hicho kikosi kazi ndio kitakachonisaidia. Hayo maono ya barabara yapo matatizo miundo mbinu kwenye afya, miundo mbinu kwenye elimu, miundo mbinu kwenye maji. Kwa hiyo miundo mbinu ya barabara na nini tutatatua kutokana kadiri nitakapokuwa na uwezo kipindi hicho nitakapokuwa na ndani ya nani. Asanteni.
Bali nagombea, sisi ni watu wenye ulemavu na mtu mwenye ulemavu yoyote ni maskini. Naomba nikuulize, umesema unasimamia kituo cha Mtakatifu Luka kwa ajili ya matibabu. Sisi walemavu tukienda pale hospitali huwa tunakuta foleni kubwa sana kiasi kwamba tunashindwa kupata matibabu. Je, utatusaidiaje na hatuna bima za afya?
Jamani, utulivu, utulivu. Swala sio mlemavu. Dosari ambazo moja kati ya maono yangu ni pamoja na walemavu. Kuna hivi wote hapa, kuna sio wote tunaofahamu kwamba kuna wazee. Kuna wazee wanatakiwa kusamehewa na malipo kwenye matibabu, lakini sidhani kama watu wote mnafahamu wanatakiwa kusimamiwa haki zao hizo. Kwa hiyo nikiingia humo ndani mimi nitazingatia swala la walemavu, kusimamia misamaha kwa wazee ambao wana haki ya kusamehewa. Hayo ndio maono ambayo ninayo mimi.
Elimu yangu ni darasa la 7. Nimechukua mafunzo ya siasa Mlali, nimechukua mafunzo ya kilimo na uzalishaji mali chuo cha Kisalu, uzoefu kazini. Nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya, ni mjumbe wa kamati ya siasa CCM wilaya na ni mjumbe wa maadili CCM wilaya, lakini bado niliwahi kuwa mjumbe wa baraza la vijana mkoa na wilaya. Kwa uzoefu huu imenifanya mimi niombe kura zenu ili niweze kusaidia katika kata hii. Lakini pia niliwahi kuwa mtendaji wa kata kwa ngazi ya serikali, ukatibu kata sehemu ya serikali, sio ya chama. Kwa hiyo kwa uzoefu huu nina uhakika kwa changamoto zilizopo hapa katika kata hii, changamoto pamoja na kero, nina uwezo wa kushirikiana, lakini sijui kama kuna pesa ambayo wanaiona. Ukienda Ilolo kuna miradi mingi, lakini sidhani kama hata shilingi ipo. 2007 mpaka leo jana.
Kwa kushirikiana na wote tulioko hapa. Nasema hivi kwa sababu naelewa kwamba usimamizi wangu, nafikiri mnanifahamu nilichokifanya toka nikiwa mwenyekiti mpaka nimefika wakati huu. Barabara za mitaa tahakikisha zote mitaa ya mji zinapendeza. Jamani, naomba kura zenu.
Ni katibu wa itikadi na uenezi tawi la Iguru. Ndugu mgombea, unajua kabisa kuna shida ya maji wilaya ya Mpwapwa.
Sisi Igovu tuna shida ya maji na miundombinu yote ya maji imepita Igovu, lakini cha ajabu Igovu hatupati maji kwa vizuri, ila mjini wapata maji vizuri. Je, utatusaidiaje Igovu?
Urekebishaji au ununuzi wa mashine mpya. Mashine iliyokuwa imepangwa ya lita 6,000 inayozalisha ni lita 2,000. Kwa hiyo naomba utanipa muda, tutakaa na kamati ile, tutakujibu vizuri.
Mimi naitwa Molen Swakala, ni mjumbe kutoka Ilolo. Mjumbe mgombea, nina swali langu nitakuuliza hivi. Sisi wana Ilolo majumba sita tuna shida ya maji. Je, endapo tumekuchagua utatusaidiaje?
Swali langu najikita kwenye barabara zilizoko mitaani. Hizi barabara zimekuwa kila mwaka zinapanguliwa. Jiografia iliyoko katika Mpwapwa hii imekaa kama bonde, lakini barabara hizi kila mwaka zinakwanguliwa tu na maji haya yanakuwa yanapata zile barabara.
Na vijana hawa wanasumbuliwa sana, wengine na askari ambao si wa usalama barabarani. Nikiwa kama diwani, sitoogopa kwenda kwa mkuu wa kituo na kuwalilia na kuwatetea hawa vijana wasisumbuliwe, ni kwa sababu tayari hatuna.
Bado moja. Bado moja. Bado moja. Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unaniumbisha kidogo, lakini na mimi nikiwa kama kijana sasa, tukishirikiana na ninyi na mnitume, niko tayari kwenda ofisi yoyote, taasisi yoyote kwa ajili ya maendeleo ya Mpwapwa mjini. CCM oyee!
Sema kwamba iwapo tukikuchagua hospitali imejaa sana. Sisi watu wa Ilolo tumekuwa ni wengi mpaka Mbuyuni wapi kule. Utatusaidiaje kuhusu zahanati kama tukikuchagua?
Kituo.